Exodus chapter 33. Alafu tuombe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Sema Bwana Yesu, mimi hapa. Sema nami.
sema nami,
Nifundishe kupitia kwa Roho wako, nielewe, nikujue, nikufate mpaka mwisho.
kwa Roho wako,
Nipe neema ya kusimama na kukufata.
nipe neema ya kusimama na kukufata.
Sema karibu Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu.
Sema nami.
Sema nami.
Nimejitoa kwa ajili yako.
Nimejitoa kwa ajili yako.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen. Hallelujah. Exodus 33 12 to 17. Exodus 33 12 to 17. Nitasoma. Then Esau, sorry, where am I reading? Exodus 33. Exodus 33 12 to 17. Maandiko yanasema, then Moses said to the Lord, see, you say to me, bring up these people, but you have not let me know whom you will send me with. Yet you have said, I know you by name, and you have also found grace in my sight. Now, therefore, I pray, if I have found grace in your sight, show me now your way, that I may know you, and that I may find grace in your sight, and consider that this nation is your people. Verse 14. And he said, my presence will go with you, and I will give you rest. Verse 15. Then he said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. For how then will it be known that your people and I have found grace in your sight, except you go with us? So we shall be separate, your people and I, from all the people who are upon the face of the earth. So the Lord said to Moses, I will also do this thing that you have spoken, for you have found grace in my sight, and I know you by name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wetu mfupi leo ni ili kusherehekea uwepo wa Mungu ni lazima tuenende. Ili kusherehekea uwepo wa Mungu ni lazima tuenende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanzia katika Agano la Kale kwa sababu ya jambo ama neno hili, uwepo wa Mungu, the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Biblia inaniambia Musa akafika mahali, Mungu akamwambia, chukua watu hawa watoe katika bonde hili, watoe mahali hapa sasa, wapeleke. Na hapa ndipo Musa akaanza kuzungumza na Mungu tena, akaanza kufanya petition.
Anaanza kuongea na Mungu, oh God, umesema niwachukue, niwachukue, twende, mimi niwachukue, twende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Musa akiongea hii alipata kutoka kwa kinywa cha Mungu kwamba Mungu amesema wachukue na uenende. Kwa hivyo katika kuelewa kwa Musa alijua kwamba Mungu anamwachilia kuenenda akiwa peke yake pamoja na wana wa Israeli. Na Musa akajua kwamba hawezi akiwa peke yake, hataweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kuongea na Mungu, akamwambia Mungu, kama hautaruhusu uwepo wako uenende nasi, basi usituondoe mahali hapa, usituruhusu kutoka hapa. Musa akabeg Mungu, akaomba Mungu, akauliza Mungu kuruhusu uwepo wake uenende pamoja naye katika Agano la Kale. Kwa sababu Mungu alikuwa amesema enenda wewe, chukua watu hawa uwatoe hapa, uwapeleke. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa akasema, Mungu, umesema niwapeleke, lakini haujaniambia naenenda na nani? Kama sio uwepo wako wewe, naenenda na nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana alijijua kwamba yeye ni mwanadamu na hajiwezi. Ndio safari wameanza, lakini mahali wamefika ni Mungu amewafikisha pale, na pasipo Mungu tena hawawezi hata kutoka pale achukue hatua nyingine moja na waweze kufaulu. Ikabidi Musa akaanza kumwomba Mungu, akamwambia Mungu, umesema nienende, lakini ninaenda na nani? Mungu akamjibu Musa kwa yale maneno yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha kuwa Musa alikuwa amepata favor ama kibali cha Mungu kinachoitwa neema, grace of God. Alipata ile neema ya Mungu kuwaongoza wana wa Israeli akiwa judge na akiwa prophet. Bwana Yesu asifiwe sana. Amepata neema, lakini pamoja na ile neema Musa alihitaji uwepo wa Mungu. Jambo la kwanza nataka uone hapa, Musa amepewa kazi ya kuwachukua wana wa Israeli na kuwapeleka katika nchi ya miliki yao. Amepewa kazi, lakini anaona kwamba kwa hii kazi amepewa pasina msaada ama support ya Mungu. Musa akaanza kuitisha support yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ambayo tunaita uwepo wa Mungu. Mara mingi kanisa la Kristo tunaitana uwepo wa Mungu. Naomba uwepo wako uende nasi, Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Musa akaanza kuitisha uwepo wa Mungu. Hii ndio mara mingi unaona Wakristo, kwa sababu ya quote hii ambayo Musa alisema tunataka uwepo wako ende nasi. Wakristo pia wanaitana, wanahitaji uwepo wa Mungu. We need the presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaitana, wanasema uwepo wako uende nasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa akasema, Bwana, kama nimepata kibali, wacha uwepo wako basi uenende pamoja nasi. Umesema nimepata kibali kwamba wanijua mpaka kwa jina langu, na umeniambia enenda, kwa sababu umepata kibali na ninakujua kwa jina lako, lakini nahitaji uwepo wako, siwezi kuenenda peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Musa alikuwa nabii. Kumbuka Musa alikuwa kuhani, alikuwa jaji. Kwa hivyo kwa ile kiwango cha unabii angeweza kuelewa vizuri sana kama uwepo wa Mungu unaenda na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasikia kwamba Mungu amemtuma, lakini hakujua kwamba Mungu ako pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi Mungu atamke kwa kinywa chake. Moses amemchallenge akamwambia, hii nitafanya kwa sababu umetaka uwepo wangu, umetaka wa kuenda naye, kwa sababu unataka wa kuenda naye, uwepo wangu utaenenda Na wewe. Maana Musa hakuitisha uwepo wa Mungu kwanza. Kwanza alisema, Mungu, haujasema tunaenenda na nani? Hujasema. Na kwa sababu ya kusema hivyo, Mungu mwenyewe akatamka kwa kinywa chake, akasema hautaenda peke yako na ninyi hamtaenenda peke yenu, bali mtaenenda na uwepo wangu. My presence will be there for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukisoma katika kitabu cha Zaburi, the book of Psalms chapter 139. 139, the book of Psalms, mstari wa 7 hadi wa 10, maandiko yanatupatia jambo lingine hapa. Nataka uelewe vizuri. Moses aliuliza uwepo wa Mungu, na hapa mtumishi wa Mungu naye pia anazungumza jambo, anasema where chapter 139 of the book of Psalms verse 7 to 10, maandiko anasema, where can I go from your spirit? Or where can I flee from your presence? If I ascend into heaven, you are there. If I make my bed in hell, behold, you are there. If I take the wings of the morning and dwell in the uttermost parts of the sea, even there your hand shall lead me, and your right hand shall hold me. Nataka uone hao wawili, Daudi na Musa, wanapoongea kwa jambo hili la uwepo. Musa aliyepewa sheria zote na uongozi wa kuwaongoza wana wa Israeli aliomba na kuitisha uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu amesema enenda. Na hapa unapotazama hapa, nataka pia uone Agano Jipya na uone Agano la Kale, uone Kristo na uone Musa, uone neema na uone sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa aliitisha uwepo wa Bwana Mungu uenende pamoja na yeye, kwa sababu hakuwa amefunuliwa macho ya kuweza kuona uwepo wa Mungu. Ikabidi Mungu atamke kwa kinywa chake ya kwamba uwepo wangu utakuwa pamoja na wewe, nitaenenda pamoja na wewe. Kwa sababu wakati ule walikuwa wanauita uwepo wa Mungu, wanategemea kuuita tu uwepo wa Mungu, ulikuwa unawatembelea na uwepo ule unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo ulikuwa unawatembelea na unaondoka. Kwa hivyo ilikuwa waombe tu na waitane uwepo wa Mungu uje, the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna revelation ambaye Daudi anaipata, baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anaitanishwa na Yesu, anatupatia a different revelation. Anauliza, e Mungu, nitaenda wapi kutoka usoni pako? Bwana Yesu asifiwe. Nitajificha wapi kutoka katika uwepo wako? Nitakimbilia wapi nitoke katika uwepo wa Roho wako Mtakatifu? Your spirit. Daudi kwa mara ya kwanza hapa tunasikia Daudi anatamka, nitaenda wapi niondokane na Roho wako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatupatia ufunuo wa uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Anasema ya kwamba hata nikienda juu huko, hapo tu utafika. Nikiteremka niingie chini ya kuzimu huko, nitengeneze makao yangu na kitanda changu kule, wewe unafika huko, uwepo wako uko huko. Yaani unapita hata hii ardhi na unafika huko, hakuna mahali hauingii na ufiki. Nikijificha baharini huko, wewe unafika huko. Yaani hakuna mahali naweza jificha kuepukana ama kutokana na uwepo wako. Hakuna mahali naweza jificha, uwepo wako unapatikana. Anatufungua macho kuona kwamba uwepo wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana, unakuwa na watu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haraka tu, uwepo huu, kanisa la Kristo, watoto wa Mungu wanaitana, Bwana tuonekanie, Yesu nionekanie uwepo wako. Mara mingi tunaita, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si makosa na si dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. It is very good. Kwa sababu hiyo ni kuonyesha unyenyekevu, kuhumble na kujua kwamba huwezi bila wewe, bila yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Papa, nataka uwepo wako, ninakuhitaji. Lakini pamoja na hii, nimekuja na jambo lingine, kukufungua macho. Unapoitana ukisema Bwana Yesu, Mungu, nataka uwepo wako. Bwana, uwepo wako uende nasi. Baba, naomba uwepo uende nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, lazima uelewe ya kwamba uko kipindi gani? Musa waliitana uwepo wa Mungu. Lakini pamoja na hapa, Mungu anaposema uwepo wangu utaenenda pamoja nawe, ule uwepo ulikuwa unaenenda na Musa kwa sababu gani? Wewe unapoitana uwepo wa Mungu uenende na wewe, unataka Mungu, uwepo wa Mungu uenende na wewe ukienda wapi? Uliza jirani yako, unataka uwepo wa Mungu uende na wewe ukienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unataka uende na wewe uwepo wa Mungu ukienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka uwepo wa Mungu uende na wewe ukienda wapi? Ukienda kwa vitina, ukienda kudanganyana, ukienda kwa ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Presence of the Lord. Unataka iandamane na wewe. Unapotaka iandamane na wewe, unaamuka asubuhi unasema, oh Lord, may your presence go with me. Unataka hiyo uwepo, uwe uwepo wa Bwana ukusindikize kwenda wapi? Kufanya nini? Hapa Mungu anamwambia Musa, uwepo wangu utaenenda na wewe. Lakini kabla Mungu amwambie Musa uwepo wangu utaenenda na wewe, Mungu alikuwa tayari amempa Musa kazi. Amempa kazi ya kuenenda na kuchukua wana wa Israeli, kazi ngumu ya kuwaongoza watu wenye shingo ngumu, watu ambao walikuwa hawana imani, hawaelewi, wakiambiwa hawaelewi, wanampiga Musa vita, kina Kora na Mariamu dada yake, hata Joshua, hata Yusufu na anaitwa nani, hata Haruni mwenyewe ndugu yake mkubwa, walimpa Musa taabu kubwa. Mungu amempa kazi hiyo ya kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii ilifanya ikawa wepesi sana wakati ambapo Musa anaposema uwepo wako uende nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa rahisi Mungu kurespond kwa sababu Musa alikuwa na responsibility, alikuwa na jukumu, alikuwa na kazi, alikuwa tayari kuenenda kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliza mwenzako tena, unataka uwepo wa Mungu uenende na wewe kwenda wapi? Kufanya nini? Anakuambia aje? Amenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua saa zingine tunaitana uwepo wa Mungu ndio, lakini saa zingine ukiangalia in real sense, saa zingine tunasumbua uwepo wa Mungu pia, kwa sababu tunataka uenende nasi kwenda wapi? Kwenda wapi? Yaani uwepo wa Mungu uenende tu na wewe, uende wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na mahali ambako unataka kuenenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Daudi anaongezea uzito hapa, anasema uwepo wako hakuna mahali uwepo wako haukosekani, mahali popote pale naenda. Hapo ndio sasa Daudi anatuletea revelation. Kumbe uwepo wa Mungu, wewe unapotafuta kusema uwepo wako Baba uende nasi, uende nami, na kumbe Daudi anakuambia hapana, uwepo wa Mungu uko kila mahali unakoenda. Uwepo wa Mungu unatembea na wewe tu. Wewe hata uhitaji eti kuitana uwepo wa Mungu uenende na wewe, hauhitaji hii. Kumbe hauhitaji hii. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anapoongelea hii, anaongelea kile kiwango cha grace. Anaongelea kiwango kingine. Alikuwa ashaona tayari ng'ambo nyingine. Ng'ambo gani? Ng'ambo ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameona beyond the law. Anasema Bwana, kumbe uwepo wako uko tu pamoja na mimi. Yaani badala ya kuitana uwepo wa Mungu alianza kushukuru, akasema Bwana, naweza jificha wapi? Wewe ni wa ajabu. Uwepo wako unaendelea pamoja na mimi. Uko pamoja na mimi. Nikishuka chini uko, nikipanda juu upo, nikitembea njiani upo, nikiingia kwenye shida uwepo wako upo pale, kwenye moto uwepo wako uko tu pale. Hata maadui wangu wakiinuka, Baba, uwepo wako uko tu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu Asifiwe. Wachawi wakinitega, uwepo wako uko tu na mimi. Yaani mimi nikitembea, hey, hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akasema, if the Lord is on our side, whom shall I fear? Nitamwogopa nani? Kama Bwana yuko upande wangu, atakalabozete. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana yuko pamoja nami, kama Bwana hey, katalelelelebo yekeza. Yaani akaongezana akasema, the Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. I shall not want. Yaani alitambua uwepo wa Bwana upo pamoja na yeye. Yeye ni kama kakondoo, kama mwana kondoo kanakotembea malishoni kakikula, lakini mchungaji yani hata akajali mwana kondoo anapotembea akila, yeye hata ajali, hajui ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hajui ni nini kinaweza kutokea, kama mti unaweza anguka, hata mwana kondoo hajui kama ni chakula. Yani yeye anaongozwa kwa sababu mchungaji wake yupo, anamuongoza katika malisho ya majani mabichi. Maadui wakiinuka, tayari mchungaji anaona kwa haraka na tayari kuprotect mwanakondoo wake. If the Lord is on our side. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning the presence of the Lord is with you always, everywhere. The presence of the Lord is walking with you. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The presence of the Lord is with you. You are son and you are the son, you are the daughter in the kingdom. Wewe ni mwana kondoo, wewe ni mwana katika ufalme. Yesu mwenyewe anasema, I am the true shepherd. I am the true shepherd. Wale wengine ni waizi tu, wale wengine ni wafanyikazi tu ambao wanakimbia, lakini mimi I am the true shepherd katika kila hali. That's why hakuna demon inaweza simama katika maisha yako na ifaulu. Bwana Yesu asifiwe. That's why hakuna demon inaweza simama katika maisha yako ukitambua the Lord is my shepherd. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sijui wewe wananiroga pale nyumbani riketeleboza. Wakati nimetembea pale, nimeanza kujenga, nimeanza kufanya kabiashara kama maendeleo pale nyumbani, wameniroga, wananifanyia nini? Haya. Nataka leo ubebe hii. The Lord is your shepherd. His presence is there with you always. Enda pale ambako unaona pamefungika, tembea huko na uwepo wa Bwana. Go with that presence because the presence of the Lord is with you. Go with that presence. Go and declare the presence of the Lord in that place, in your situation. Wakati naingia pale, kama ni kwa biashara, ingia pale na uwepo wa Bwana. Sema, I declare the presence of the Lord in my business. Kama ni kaduka kako kanakaa kukauka kauka kanaenda vibaya, ingia pale asubuhi, sema, Lord Jesus, this is our business with you and I declare your presence here. Bwana Yesu asifiwe sana. I declare your presence, Lord Jesus, and all other contrary presence, I declare them to disappear in the name of Jesus. Wacha kiti cha enzi cha uwepo Bwana kikalie pale. Sema, ninapoingia hapa, Bwana Yesu, naingia na uwepo wako, naingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Daudi anaongea mambo haya wakati huo Bwana Yesu haje kufa. Bwana Yesu hajaingia ndani yake bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Daudi anaweza kuongea hivi akiwa chini ya agano dhaifu, itakuwa namna gani kwa wewe uliye chini ya agano superior, agano kuu, the superior covenant, the superior covenant of Jesus ambaye amefanya na wewe na akasema, sasa ninakaa ndani yako na wewe kaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Are you still waiting for the presence of the Lord to come from another side, from left, from west, or right, or whatever? Bwana Yesu asifiwe sana. Are you still waiting for that presence? The presence of the Lord should be with you. Sema, uwepo wa Bwana uko ndani yangu.
Uwepo wa Bwana uko ndani yangu,
Sema, uwepo wa Bwana uko juu yangu.
uko juu yangu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, niko katika uwepo wa Bwana.
katika uwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Anakaa ndani yako, unakaa ndani yake. Haleluya. Kama mwana wa Mungu unakaa ndani ya uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Bwana unakaa na wewe. Kila ambacho unahitaji is just to allow that presence of the Lord to be manifested so that you can celebrate that presence, so that you can celebrate the presence of the Lord. Allow the presence of the Lord to be celebrated by you. Usherekee huo uwepo ambao uko pamoja.
Na wewe. You just need to celebrate that presence of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna hali ambayo unapitia inakutatiza, unapitia hali mbaya, ndoto mbaya, mateso ya kiroho, mateso fulani, unapitia hali ambayo si nzuri, unafaa kusema no, from today I declare the presence of the Lord juu ya hii hali and I must celebrate the presence of Jesus because he is in me and I am in him. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akasema I can do all things through Christ who strengthens me, because the one who is in me is greater than the one who is in the world. Piga Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. The one who is in you is greater than the one who is in the world. The presence of the Lord in you. Hey, hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Is so mighty. The presence of the Lord in you. And you are in the presence of Jesus. Unakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yako pale popote ambapo unakwenda. Lakini shida ni moja. Why are many Christians not celebrating the presence of the Lord? Kwa nini pamoja na uwepo wa Bwana bado waumini na Wakristo wengi? Sikia hapa. Kwa nini Wakristo wengi wanakosa kusherehekea huu uwepo? Umeokoka lakini hatusherehekei uwepo. Kwa nini hatusherehekei? Me and you. Kwa nini hatusherehekei vizuri? Kwa sababu si ati tunauita lakini hatusherehekei vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatusherehekei vizuri jinsi ambavyo inavyohitajika. Why? Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Matthew chapter 28. Matthew 28. Tumefika hapo. Matthew 28 chapter 28 verse 18. Tasoma mpaka 20. I want you to get something here. Before Yesu aondoke, before Jesus aweze kwenda mbinguni, alijua kitu kingine, ya kwamba ninapoondoka duniani sasa wanafunzi wangu watakuwa wanajiona kuwa kama mayatima. Akajua kwamba kanisa litajiona kama mayatima, wewe na mimi tutajiona kama mayatima. Lakini akatengeneza kitu, akasema jambo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa amepewa mamlaka, amepewa na uwezo wote. Sasa tunaongelea kuhusu kanisa la Kristo Yesu ambalo tena sio la kuita uwepo wa Bwana kwa jinsi ya Musa, lakini ni wale ambao wanakaa ndani ya ule uwepo. Maandiko yanasema hivi: And Jesus came and spoke to them saying, hapa ni wakati amefufuka tena, ako katika mwili kwa mara ya pili. Anasema saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Sema mamlaka yote. Sema mamlaka yote. Mamlaka ya kila kitu, kuamrisha kila kitu unachokitaka kiwe hivyo. Rikalabo zaya tabo. Natamani hii kila mtu aelewe mamlaka haya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. In heaven and earth. Alafu akasema nimepewa mamlaka haya. Lakini hakubaki na mamlaka hayo. Yesu alipewa mamlaka lakini hakuenda nayo mbinguni. Kumbuka yeye ni mwenye mamlaka, mamlaka ni yake, lakini because he was not selfish, hakuenda na mamlaka mbinguni. Anasema verse 19 anasema go therefore, sema go.
Go.
Sema enenda. Sema enendeni. Sema enendeni. Ambia jirani yako enenda.
Enenda.
Mwambie mwingine enenda.
Enenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema wakati amepewa mamlaka yote hayo mbinguni na duniani, anasema go therefore and make disciples of all the nations. Go and make disciples of all nations. Nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sasa unaona mahali tunaangukia? Unaona mahali tunaangukia? Tufanye nini? Kufanya aje? So kumbe hapa kuna kitu. Wacha nimalize maandiko hapa. Anasema go and make all nations, all disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son of the Son and of the Holy Spirit. Alafu 20 inasema teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, sikia hapa, teach them all things that Commanded them. Nataka ushike point tatu hapo kwanza kabisa muhimu. Jambo la kwanza, kuenenda. Sema kuenenda.
Kuenenda.
Jambo la pili, kufanya kutengeneza mataifa kuwa wanafunzi. Sema kufanya wanafunzi. Wanafunzi wanafanyiwa nini? Mtu akiwa mwanafunzi, mwanafunzi ni wa kufanya nini? Kusoma, si ndio? Kusoma kuhusu nini? Yesu aliposema hapa, sasa ndio nataka, unajua najaribu tena kukuleta pamoja na kupata ile topic ya uwepo, pia pata ujumbe mwingine hapo kwamba this is the church of Jesus. Yesu sasa anakuunda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema sasa mataifa, wale Wayahudi wenye sheria, wale wenye dhambi na wapotofu wote wafanye kuwa wanafunzi. Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu Kristo mwenyewe. Na anasema muwafundishe, sema kufundisha.
Kufundisha.
Watu wanapokuja kanisani most of the time wanakujanga kufanya nini? Yes. Tunastahili kuja kujifunza. Lakini do you know church of nowadays most of people wanapoingia katika kanisa, watu wengi hawaendi kujifunza neno la Mungu kanisani. Wanaenda tu waende kuonekana nilienda, ama waende tu kujifurahisha kwa mambo mengine. Bwana asifiwe. Ama waende tu kanisani kwa sababu ana mahitaji na anataka Mungu amjibu amtendee. That's all. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama nitazikwa nikifa, ama kutakuwa hii. Mambo yale tunayoenda nayo kukutana tunapokusanyika si kujifunza neno la Mungu. Lakini Kristo anasema nendeni muwafanye kuwa wanafunzi wangu mkiwafundisha. Baada ya kuwafanya wanafunzi, muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote. Yote ya nani? Sio yote ya sheria. Sema sio ya sheria.
Sio sheria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakusema tufanye wanafunzi wa Musa, tuwafundishe sheria na tamaduni za Musa. Alisema muwafanye wanafunzi na kuwafundisha yote niliyo waamuru. Yote mimi niliyo waamuru. Yesu anasema hivyo. Yote, yote yale Yesu amewaamuru, yale Yesu amekuamuru, hayo ndiyo unastahili kwenda kuyafundisha. Meaning hata kama utasoma hii Biblia yote, ukifundisha hii Biblia yote, kama haujakamilishia na Yesu, hiyo ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It comes to a time hata unapata kwamba point that kufundisha, ukisoma maandiko haya, usome Agano la Kale na ukose kukamilisha vizuri na Agano Jipya, hujahubiri Injili bado. Umefundisha lakini haujahubiri Injili, because the gospel is about Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. The gospel means good news. That is the gospel of Jesus. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia mwafanye, enendeni, pili, mwafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Tatu, hao wanafunzi msiwaache wakiwa tu wanafunzi, bali muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Halafu mwisho anasema, Lo, I am with you always, even to the end of the age. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unaona hapa.
Amen.
Enendeni, mnapoenenda mwafundishe, na hapo hapo nitakuwa pamoja nanyi. Umeona mahali uwepo wa Yesu huko? Hello? Hello? Unaona mahali uwepo wa Yesu huko? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe uwepo wa Yesu unapatikana pale tunapoenenda. Are you getting that? Are you getting the point?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako umeenenda kwa wangapi? Anaelewa kuenenda ni nini? Go ye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Go ye and make all nations my disciples. Unataka kutembea na uwepo wa Bwana? Hautaki? Unataka kutembea na uwepo wa Bwana?
Yes.
Unataka kutembea na uwepo wa Yesu?
Yes.
Basi Yesu amesema enendeni, na mtakapokuwa mkienenda, tazama nitakuwa na ninyi popote mtakapoenda hadi mwisho. Kwa hivyo ukienenda hautahitaji tena kuita uwepo wa Bwana. Unapata secret hapo. Hautakuwa na hiyo mzigo mkubwa. Hata ukisema tu Mungu jidhihirishe, huo uwepo unajidhihirisha. Maana umeenenda. Unapoenenda uwepo wa Mungu unatembea na wewe automatically. Sharing about Jesus Christ. Hiyo ndio kuenenda. Tell all the world about Jesus Christ. Preach the gospel to every creature. Let them know Jesus is the Savior. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Wacha nimalizie na hii mistari miwili ya Mark, John chapter 14. John chapter 14 verse 15. John chapter 14 verse 15, maandiko yanasema hivi: If you love me, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he will give you another helper. If you love Jesus, keep the commandment of Jesus. Moja ndiyo hii, akawaamrisha akawaambia, enendeni. That's one command ambayo ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus commanded his disciples, akawaambia, go and make all nations my disciples. So if you love Jesus, you will go and tell the world about Jesus. Kama unapenda Yesu, utaambia huyo rafiki yako, utaambia huyo ndugu yako, utaambia huyo jirani na hata huyo adui yako, utahakikisha anajua kuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na anasema mtashika amri zangu nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi. Msaidizi yupi? Yule ambaye Daudi amesema pale, nitaenda wapi niondokane na Roho wako? Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Anasema verse 17, the Spirit of truth, the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it is neither sees him nor knows him, but you know him, for he dwells, sema anaishi, for he dwells with you and will be in you. Verse 18, I will not leave you orphans, I will come to you. Anasema kwamba huyu Roho ulimwengu hauwezi kumpokea maana hawamjui, lakini ninyi mnamjua kwa sababu anakaa ndani yenu. Hiyo Roho Mtakatifu ambaye amekushukia wewe anakaa ndani yako. Huyo anasema kwamba huyo ndiye nitampa kama msaidizi akae kwenu. Kumaanisha huyo uwepo huo Roho Mtakatifu anapokaa juu yako na ndani yako, uwepo wa Bwana tayari uko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. The Spirit of the Lord hayuko hapo kuondokanga na kwenda na kurudi na kuondoka na kurudi kwako. Wakati umeita Roho Mtakatifu anakaa na wewe. Bora ubakie kuwa mtakatifu. Uwepo wa Bwana unakuwa pamoja na wewe kupitia kwa Roho Mtakatifu. Verse 19 anasema, a little while longer and the world will see me no more, but you will see me, because I will live, because I live, you will live also. Kwa sababu naishi, nanyi mtaishi pia. Verse 20, at that day you will know that I am in my Father and my Father in me, and I in you. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 21, malizia hapo. He who has my commandments and keeps them, it is he who loves me. And he who loves me, sikia hapo, he who loves me will be loved by my Father, and I love him and manifest myself to him. Yule ambaye ananipenda anapendwa na Baba na anaweka amri zangu ama maagizo yangu, na Baba yangu atampenda na mimi pia nitampenda, na mimi nitajidhihirisha kwake, nitajidhihirisha kwake, kumaanisha kwamba uwepo wangu utaonekana kwake. Kujidhihirisha kwa njia gani? Utakapoliitia jina la Yesu, Yesu atajidhihirisha. Atajidhihirisha kwa njia gani? Ukiitana jina la Yesu kwa magonjwa, magonjwa potea kwa jina la Yesu. Yesu anajidhihirisha, anaondoa magonjwa.
Magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umaskini katika maisha yangu ondoka kwa jina la Yesu. Yesu atajidhihirisha kwa sababu ya jina ile, kwa sababu moja, uwepo wake uko pamoja na wewe pale. Ni venye unaweza kukosa uone kwa macho, lakini sasa kwa ile kujidhihirisha utaona uwepo wa Yesu kwa macho, magonjwa yataondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umaskini utaondoka, mapepo yataenda. Hiyo ndiyo kujidhihirisha kwa jina la Yesu, kujidhihirisha kwa Yesu. Anajimanifest. If you love Jesus, Bwana Yesu asifiwe sana, na unatembea na yeye, utasherehekea aje hii? Utangojea tu uombewe. Bwana Yesu asifiwe sana. How can you experience this And celebrate this only by going. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unampenda Yesu unaenenda, unasambaza. Ukisambaza hivyo utakutana na upinzani wa jina la Yesu, upinzani wa Yesu. Na unapokutana na upinzani wa Yesu, Yesu atajidhihirisha kuonekana. Musa akauliza, watajuaje kwamba mimi na wewe tumepata, mimi nimepata kibali pamoja na wanafunzi na wana wa Israeli tumepata kibali machoni pako, kama uwepo wako hautaenenda pamoja nasi, mataifa yatajua namna gani? Musa alikuwa anataka kitu kama hiki, kwamba demon ingesimama nikimbie. Wewe ndio unaona hiyo leo. Musa hakuona hii, lakini aliona demon za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa walipigana vita vya kimwili, mikuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Walipigana, Israeli walipigana vita vya kimwili, hawakupigana na mapepo, walipigana na wanadamu. Lakini wale wanadamu walikuwa wanaashiria picha ya kiroho ambayo wewe leo hii haupigani kimwili, lakini unapigana spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unahitaji ule uwepo wa Bwana ujidhihirishe, ili shetani ajue kwamba kuna Mungu, ili maadui wako wajue kwamba kweli una Mungu, ili wachawi wako wajue kwamba kuna Mungu anayeishi ambao unamwabudu yuko hai.
Amen.
Unahitaji uwepo na udhihirisho wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana bila yeye hauwezi. Lakini kuna njia moja ili haya yadhihirike vizuri hapo nyumbani mwenu na wajue kwamba kuna Mungu. Wachana na kushindia tu kusema unakaa kaa hapo ukingojea ukiwaombea. Pengine unawaombea tu, Mungu aokoe, Mungu aokoe. Sikia, sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, Mungu aokoe sana, hata unafasi. Oh, Mungu aokoe. Okoa Soweto. Mungu okoa familia yangu, okoa watu wangu, okoa mume wangu, okoa huyu ndugu yangu. Mungu okoa. Utalia, ulia machozi yote, ukilia, ukiitana utalia sana. Ni uzuri unapoitana hivyo, ni vizuri, lakini pamoja na hiyo kumbuka kwamba you also need to go. Pray and go. Pray and go. Pray and tuko pamoja. Pray and do what?
Go.
Go. Omba ukienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiomba tu bila kuenenda ni kama, sikia, kama utakuwa unaombea tu familia yako bila kuenenda ni kama unajaribu kufanya nini? Kuomba, omba Mungu. Uko na miguu miwili, si ndio? Wewe kila siku ni kuomba, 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 omba, omba, omba. Itafika pale saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili nifike nafanyaje? Naomba naenenda. Naomba naenenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba na kuenenda. Kuomba na kuenenda. Miguu yako miwili yote ifanye kazi. Kwa hivyo maombi pamoja na kuenenda vitembee pamoja. Church, why are we not growing well? We need to go. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Spiritually, wachana hata na katika idadi, kugrow spiritually. Ukitaka kugrow, kukua kiroho, omba na uenende. Baba, nipe neema ya kufikia watu wako, nipe neema. Unaposema nipe neema, unaenda unakutana na mtu ambaye amepotea katika dhambi, mtamkie kuhusu Yesu. Mtu ambaye amepotea katika sheria ambazo zinamfunga funga sheria za Musa tu, mpatie habari ya neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapoleta vipinzani vyake pale, Yesu anajidhihirisha. Bwana asifiwe sana. Anajidhihirisha pale. Na hiyo ndio uta experience uwepo wa Bwana. Waganga hao na wachawi waambie Yesu anatawala, Yesu anaishi. Akileta uganga wake pale, unazima kwa uwezo wa Yesu. Ndio utaona Yesu anajidhihirisha. You will experience and celebrate Jesus. Bwana asifiwe sana. Lakini kama uenendi, utajuaje kama kweli uchawi na uganga ni ukweli? Ziko, lakini kuna watu hawajui kama ni ukweli, wanafikiria ni mzaha. Lakini ukienda utaingia kwa nyumba ya mganga, ameweka vitu zake pale, anakuambia wewe, hata leo hapa wewe hautaweza chochote, Bwana Yesu asifiwe sana. Na unasema kwa jina la Yesu ninanyamazisha kila ufalme hapa, hakuna kitu kitafanyika. Na anajaribu kufanya vitu zake zote zinashindwa. Kumbe kuna Mungu na anakubali Yesu. Lakini kama hauenendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay, nikimalizia Mark chapter 16 verse 20. Kinasema aje? Mark 16 verse 20. Tunapomalizia hapo ndio uone sasa mambo ya kuenenda. Maandiko yanatuambia hii. Inasema hivi, Mark chapter 16 verse 20 inasema, baada ya Yesu kuondoka na ili aende, akawabariki, akawaambia mtapokea uwezo. Hiyo aliwaongelesha kwanza, akawaambia mtapokea mamlaka na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Enendeni. Baada ya kuambia mwenendeni mwafanye mataifa yote. Verse 20 inatuambia, and they went out and preached and did do what? Walifanya nini? Preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through the accompanying signs. Wakati walitoka Nenda vile Yesu amewaamrisha, akawaambia nendeni mkahubiri kote ulimwenguni. Biblia inasema kwamba na Mungu akajidhihirisha kulingana na yale ambayo walikuwa wanatamka wakiongea. The Lord confirmed, akaconfirm na ishara za miujiza na matendo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa ni ishara tosha kwamba uwepo wa Bwana ulikuwa unatembea na wao, lakini uwepo wa Bwana ulienenda na wao ukaanza, walikuwa pamoja na uwepo, Roho Mtakatifu amekuja, lakini ule uwepo haungefanya kazi na wange experience na wangesherekea mpaka wakati walipofungua kinywa chao wakasema, you Israelites, do you know what? Jesus that you have crucified, he is the Messiah. He has been chosen to be the cornerstone. Bwana asifiwe.
Amen.
To be the cornerstone, the only cornerstone, the Savior, and to him, unto him, every knee shall bow, and it, kwa jina lake, every tongue shall confess that Jesus is the Lord, and whoever calls upon his name shall be saved. Wakati walitamka hiyo, wakawaambia watu yote anaitana jina la Yesu anaokolewa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo kiwete aliyekuwa amekaa pale kwa kamlango anaombaomba, walipotamka jina la huyu Yesu wakienenda kwa maombi. Ona hapo walikuwa wanaenda kwa maombi, wakitembea pale saa 9, wakipita wakienenda, wamekaa pale jamaa anaombaomba, walipotamka tu jina la Yesu, Yesu akajidhihirisha, ishara zikaonekana, miujiza ikaonekana, akainuka akatembea. Kipofu alikuwa pale haoni, walipo wakitembea wanaletwa pale, wanawekwa kwenye lango ya, lakini Paulo na Peter na wale wengine wote hawakuwa wanaenda kufanya miujiza, walikuwa wanaenda kutangaza Yesu, wanatembeza uwepo wa Yesu popote walienda, uwepo wa Yesu ukaandamana na wao, kwa sababu walikuwa wanatangaza Yesu. Lakini popote waliingia wakakutana na chochote ambacho sio cha Yesu, kilikuwa kinatoroka kwa sababu ya uwepo ule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuenenda, kwa kuhubiri, watu wakaokoka, watu wakakombolewa, watu wakapona, miujiza ikatendeka yenye hawajawahi ona. Unataka kuona miujiza ambayo hujawahi ona? Unataka kuona? Unataka kuona? Unataka kuona?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kuona miujiza yenye hujawahi ona? Enenda basi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria miujiza ni ya nani? Unafikiria ni ya pastor? Unafikiria ni ya apostle? Unafikiria ni ya yule tu? Hapana, hii miujiza hii ni wewe unastahili kutembea nayo, unatembea nayo. Sasa inafaa kuwa manifested. Bwana Yesu asifiwe sana. Idhihirike, ionekane. Just go and preach the gospel and you will experience this miracle. Wacha nikwambie, kuna mambo ambayo hata nikikuombea ama ukiomba sana haitatendeka, lakini ukienenda tu yatatendeka. Kuna mapepo ambayo hayatafukuzwa kutoka kwako, lakini kwa kuenenda tu yataondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumba yako, kwa familia yako, kuna mapepo ambayo hayataondoka tu, lakini yataondoka tu kwa ile kuenenda.
Amen.
Wakati unapoenenda tu yanakimbia, kwa sababu you have obeyed the commandment ama the word of Jesus Christ. Na kwa sababu gani ziende? Kwa sababu anasema kwamba mtu ambaye anafanya hivi, mimi nitakuja kwake na nitakuwa pamoja na yeye. Yesu mwenyewe aliahidi akasema, and I will be with you forever. I will be with you forever. Meaning anatembea na sisi, lakini sasa shida inakuwa kujimanifest. Ndio ujue kweli Yesu anatembea na wewe, lazima uenende. Kama hautaenenda utakuwa unaona ni kama Yesu anakaa mbali sana, na inakuwa ndio unaona wengine inakuwa ngumu sana hata mkiingia kwa maombi kuitana tu ndio apate breakthrough ya kuabudu ama kuomba ni ngumu sana. Fuata mtu kama huyo uone, mfuate vizuri tu ama muulize vizuri in his or her life kama yeye kweli ameshuhudia mtu kuhusu Kristo. Utapata huyo mtu ashuhudiangi mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata hii? Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Utapata ashuhudii mtu kuhusu Yesu, lakini kama anashuhudia mtu kuhusu Yesu, ile breakthrough inakuja tu haraka, kwa sababu Yesu anajidhihirisha kwake tu kwa haraka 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 haraka. Bwana Yesu asifiwe. Umeona secret sasa? Musa yeye aliitana uwepo utoke mbali, maana hakujua kwamba Mungu ako tu pamoja na wao. Lakini kwa Yesu hatuhitaji kuitana Yesu kuja kila wakati, hapana. Tunapokomaa hatuhitaji kuitana hivyo, hapana. Yesu shuka. Hey, kuna nyimbo zingine ambazo mtaacha kuimba. Kuna nyimbo nyingine ambazo ukishakomaa ukiingia huko utawacha tu kuimba. Shuka Baba shuka, kutana na wanao. Utawacha kusema Bwana shuka. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are you Getting me? Utaacha kusema Bwana shuka, badala yake utasema jidhihirishe, manifest yourself. Arise, O Lord. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Arise. Kwa sababu hako pamoja na wewe. Nyimbo zako zinabadilika. Arise, Lord. Arise. Let your enemy be scattered. Arise. Inuka sasa. Jidhihirishe, manifest yourself. Let your presence be manifested. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo yanatendeka when the Lord arises, when he manifests himself, mambo yanabadilika. Everything kinabadilika because he is in you. Wewe uko ndani yake, utamsherekea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umenipata? So unafaa kufanya nini ili upatane na uwepo wa Bwana, ukae na uwepo wa Bwana, uenende na uwepo wa Bwana kila wakati? Unahitaji kufanya nini? Moja,
Ondoka.
moja, kuenenda. Sema kuenenda.
Kuenenda.
Sema kuenenda. Kuenenda ni kufanya nini? Kwenda kuambia watu kuhusu Yesu. Bring more souls to Christ. Bring more souls into the family of Christ. Expand the kingdom of God. Panua ufalme wa Mungu kwa kuleta watu wengi kwa Kristo. Kuleta watu wengi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapowaleta watu wengi katika ufalme wa Mungu, watu wengi watambue na kujua kuhusu Yesu na uzuri wake, uwepo wa Bwana unatembea na wewe, kwa sababu hawezi kukuachilia kuenenda peke yako, kwa sababu anajua vita ni vingi na hatari ni nyingi. Anasema na watumeni kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hivyo wewe ukiwa kondoo, hawezi kukuacha uende peke yako, lazima mchungaji wako Yesu atembee na wewe. Usikae kama kondoo katikati ya mbwa mwitu wakurarue, na ndio maana hawatakuweza. Mchungaji wako atatembea na wewe. Enenda walete watu wengi katika ufalme wa Kristo. Uta experience uwepo wa Bwana mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa leo hii, kila mtu akienenda tu afikie mtu jirani yako, rafiki yako, watu wako, watu ambao unawajua wafikie. Uta experience uwepo wa Mungu kwa njia ya kipekee. Na yote ambao unamfikia, mwambie na wewe fikia wengine. That is the secret ya kuweka ama kuweka uwepo wa Mungu karibu na wewe kila wakati. To maintain the presence of the Lord in your life. That's the only thing you can do so that you can celebrate that presence. Maana iko tu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So ni kuenenda. Jambo la pili, kuhakikisha kwamba wanajifunza, wafanye wanafunzi, wafunze watu neno la Mungu. Na wewe mwenyewe pia kubali kuwa mwanafunzi, ujifunze neno la Mungu. Hapo uwepo wa Yesu hauwezi kosekana hapo. Maana alisema wawili watatu wakikusanyika kwa jina langu kujifunza neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Na chochote mtakachokifunga hapa kinafungika mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Uwepo wa Bwana unakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. So unataka uwepo wa Bwana uonekane, enenda.
Amen.
Kuenenda ni kuleta watu kwa Kristo. Yesu amekuita kwa sababu hiyo moja. Na sasa tumekuja mahali. Kwa nini tunakuja kukusanyika mahali hapa? Do you think this is a church? Unafikiria hii ni kanisa? Hapa ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa si kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ni nani?
Mimi.
Kanisa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa watu wanasema naenda kanisani ni kwa kusanyiko, hili ndilo kanisa hili.
Amen.
Hilo ndio kanisani hili, wewe na mimi, sio hili jengo. Kwa hivyo tunapokusanyika hapa, hapa ni mahali petu pa kukusanyika, tusichomwe na jua na tusinyeshewe na mvua, lakini tunakusanyika hapa kufanya nini? Tunakusanyika hapa tu tuendelee tu kukusanyika as a family tukingojea Yesu akuje. Is that the reason why we are meeting here? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio sababu tu. Sio hiyo peke yake. Sababu ya kukusanyika hivi ni kujiandaa kuenenda. Umefanywa kuwa mwanafunzi. Unapofanywa kuwa mwanafunzi, enenda tena ufanye mengine awe mwanafunzi. Uache kubaki peke yako ukiwa mwanafunzi kila wakati. Na huyo mwanafunzi atafunzwa na nani? Na wewe, sema na mimi.
Na mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana. And that is the real church.
Amen.
We are disciples. Na wakati tunaleta wengine, tuna recruit wengine katika discipling, na sisi tunafanyika teachers of those disciples. Na wale ambao ni disciples wamekuja, na bado sisi ni disciples pia, maana kila mmoja tu anahitaji kujifunza. Hata mimi bado nasoma. Bwana asifiwe sana. Huwa wanafunzi wetu hauishi, lakini bado tuna recruit wengine katika class. Bwana Yesu asifiwe. Unamleta mwingine naye pia unamfanya anakuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nani anasema sasa ataenenda?
Amen.
Tuone kwa mkono wako. Roho wa Bwana aenende pamoja na wewe, upate kibali cha kuenenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Miujiza iandamane na wewe. Simama miguuni pako.